Kenya mumeshindwa kuheshimu rais wenyu na viongozi wenyu, msipeleke ujinga wenyu Tanzania ama taifa ingine. Mimi nitawaambia ukweli, munichukie, munitukane kwa comment, I don't care. But I will stand with my stand. Wacha niwaambie Wakenya, mumekosa heshima. Munatukana mpaka rais wa nchi, mnamweka kwa sanduku na mnakuja kupeleka ujinga pale Tanzania. Mimi nasema Rais Suluhu, wafukuze wote. Wafukuze. Hii ni tabia mbaya sana. Munanuka tabia. Eh? Mumepatiwa uhuru taifa lenyu la Kenya, mumepatiwa uhuru kwa taifa lenyu la Kenya. Mtukane rais vile mnataka.
Kimeumana mafans wangu.
Mnafikiri mtaenda kutukana rais wa nini?
Aki endeni kwa YouTube alafu subscribe channel yangu.
Wa Tanzania. I'm telling you the truth. Mutashikwa, mtawekwa ndani na mtalia. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais Ruto, ukiona Mkenya ameshikwa Tanzania, usitoe pesa ya serikali kwenda kumtoa.
Mamake wewe ndi umemheartbreak.
Ikuwe Vietnam usitoe pesa, ikuwe Uganda usitoe pesa, East Africa ama Africa.
Umekasirika.
Mkenya yote anashikwa kwa hii tabia, afungwe apotee. Swahili alisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na wacha niwaambie Wakenya, na mimi nataka niwaambie without fear, nataka niwaambie Wakenya, tumekosa nidhamu na tumekosa tabia. Majenzi, tumekosa nidhamu na tumekosa tabia, kwa sababu huwezi niambia nyinyi hapa Kenya mnaweka marais wenyu kwa masanduku, mnaweka viongozi kwa masanduku, mnataka tuwavulie kofia tuwaabudu. Hatuwezi. Hii kitu ambayo inatendeka katika taifa la Kenya, tunaenda pale Tanzania wako na heshima yao. Ushaiona mheshimiwa, ushaiona mtu wa Tanzania akiweka rais kwa sanduku? Ushaiona Uganda wakiweka rais kwa sanduku? Wacha nikwambie, na mimi nawaambia hivi, Wakenya mmekosa nidhamu na mmekosa heshima na mmekosa nidhamu kabisa, kwa sababu mnataka kutumia sheria. Ninakumbuka, wacha niwaambie, kuna mwanadada alitoka hapa Kenya akabeba madawa ya kulevya akapeleka Vietnam, akafikiri sheria ya Vietnam ni kama ya Kenya. Let me tell you Kenyans, you are lying yourself. Mnajidanganya kabisa, mnajidanganya, mnajidanganya. Don't try, msijaribu. Ile ni nchi iko na sheria zake, Kenya iko na sheria zake. Kama Kenya mumeshindwa kuheshimu rais wenyu na viongozi wenyu, msipeleke ujinga wenyu Tanzania ama taifa ingine. Mimi nitawaambia ukweli, munichukie, munitukane kwa comment, I don't care. But I will stand with my stand. Wacha niwaambie Wakenya, mumekosa heshima. Munatukana mpaka rais wa nchi, mnamweka kwa sanduku na mnakuja kupeleka ujinga pale Tanzania. Mimi nasema Rais Suluhu, wafukuze wote. Wafukuze. Hii ni tabia mbaya sana. Munanuka tabia. Eh? Mumepatiwa uhuru taifa lenyu la Kenya, mumepatiwa uhuru kwa taifa lenyu la Kenya. Mtukane rais vile mnataka.
Kimeumana mafans wangu.
Mnafikiri mtaenda kutukana rais wa nini?
Aki endeni kwa YouTube alafu subscribe channel yangu.
Wa Tanzania. I'm telling you the truth. Mutashikwa, mtawekwa ndani na mtalia. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais Ruto, ukiona Mkenya ameshikwa Tanzania, usitoe pesa ya serikali kwenda kumtoa.
Mamake wewe ndi umemheartbreak.
Ikuwe Vietnam usitoe pesa, ikuwe Uganda usitoe pesa, East Africa ama Africa.
Umekasirika.
Mkenya yote anashikwa kwa hii tabia, afungwe apotee.